Kwamba ndio tumeenda, ni kwamba wanajiamini na wanajiamini, wanajua kwamba tutaenda tu kupewa adhabu ambayo sisi tunaiweza. Wajua hii bodi ya ligi hatutaki kuwafundisha, lakini kuna muda ili uyaue haya matukio unabidi utoe adhabu ambayo mtu akifanya asema okay, hapa kweli nimegharimu kitu ambacho sitoweza kufanya tena, kwa sababu sio kwenye mechi moja ya dabi. Kwenye mechi nyingi sana za dabi ambazo zinachezwa Simba na Yanga akikutana, lazima ya makando kando atokee, mara apitii sio kwenye geti hili, mara sio hataki kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mara sio anachukua nyumba za jirani, kwa sababu wanajua baada ya adhabu ikitoka, adhabu wao wanaweza kuicontrol na hakuna kitu ambacho kinawakosti. Kimfano leo Simba na Yanga wanawaambia labda atoe milioni 5, kwao ni jambo la kawaida. Mimi nafikiri kuna vitu vya msingi vinabidi viwekwe. Inaweza kama kuna uwezekano wa mtu hata kupokonywa alama moja au mbili, inawezekana hiyo ikawa wao watakuwa serious kwenye maamuzi ambao wanafanya, kwa sababu tumezungumzia hapa dabi imetrend, imefika huko kimataifa, na kweli na mimi mwenyewe nimeshuhudia.
Zote tatu.
So kama limetrend goli la Chama, kwa nini asitrend nayo mambo? Na tunaonekana mambo ya kawaida, kwa sababu hata tunapozungumzia zile dabi ambazo ni bora hapa Afrika, sijui kule Misri, ukienda huko Ulaya dabi bora, unaelewa South Africa, huwezi kukuta klabu hata kama imwamini mpinzani wake wacha wanaenda kubadilishia nguo kwenye nyumba ya jirani, kwa sababu ukiingia kwenye kanuni unajua pale Young Africans wametoka nje ya uwanja, unajua.
South Africa. Yeah.
Na kama umetoka nje ya uwanja unajua adhabu yake ni nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hizi timu zetu Simba na Yanga wanazifanya kwenye dabi. Of course wao wanaweza wakaona ni ufahari kwamba tunafanya kwa sababu tunaweza kuzicontrol hizo adhabu, lakini sio kitu kizuri.
Ndio. Mamlaka zenyewe wala hatuzisaidii
Yeah,
Yeah.
chochote sisi,
Ndio.
kabisa.
sisi tu tunazungumza.